Hivi unamkumbuka Super Mario Balotelli? Kuna wachezaji wengi wamepita, ila Balotelli ni stori nyingine. Mfano, akiwa Inter Milan kwenye mechi dhidi ya Juventus, baada ya kufunga alitazama mashabiki na kuonyeshea kidole cha kati. Mazoezini au kambini, yeye aliondoka muda anaotaka yeye. Kwenye usiku wa dabi alivaa jezi ya mazoezi ya wapinzani wao wakuu AC Milan. Alipoambiwa anaharibu taaluma yake alijibu, mimi ni Balotelli, ninacheza kwa masharti yangu. Hayo ni machache na mengi aliyowahi kufanya Super Mario Balotelli. Karibu kwenye simulizi ya kijana aliyeishi kwa kutengwa mpaka hasira zake zikaishi moyoni mwake. Macho ya mtaa wa Palermo yalimtazama mtoto mwenye ngozi tofauti na rangi za wenzie. Jina ni Mario Barua, lakini dunia ilimfahamu kama Mario Balotelli. Wakati watoto wengine wakicheza majumbani mwao, Mario alipigwa vita na maisha. Akiwa na miaka 2 tu alitenganishwa na wazazi wake wa damu na kupelekwa kulelewa na familia ya Kitaliano ya mzee Balotelli. Familia ya mzee Balotelli ilimlea kwa heshima sana. Ndani ya moyo wake, Mario alihisi kama mgeni kwenye kila mtaa, kila darasa, kila uwanja, lakini kiatu chake cha mguu wa kulia kilikuwa na siri, yani hakikukosa bao. Na hapo ndipo kila kitu kilianza, lakini hasira ilijengeka moyoni mwake kutokana na kutengwa kwa sababu ya ngozi yake. Mwaka 2007 akiwa na umri wa miaka 17 tu, Balotelli alisaini na Inter Milan. Hapo ndipo vituko vikaanza. Mechi yake ya kwanza alifunga mabao mawili. Mechi iliyofuata alitupa jezi ya klabu ardhini baada ya kupigwa kelele na mashabiki akiitwa nyani nyani. Halafu mechi ya saba alivaa jezi ya AC Milan hadharani. Kumbuka AC Milan ni wapinzani wakubwa wa Inter Milan, kama ilivyo kwetu huku Simba na Yanga. Mwaka 2010 Manchester City walimchukua kwa dau kubwa kutoka Inter Milan. Uingereza ilimkaribisha kama mfalme mpya wa Etihad, lakini hakuchukua muda. Katika siku za mapumziko, Mario alichoma nyumba yake mwenyewe baada ya kufyatua fataki chumbani. Mwendelezo wa tukio hili, dunia nzima ilisimama wakati wa mechi kubwa dhidi ya Manchester United, na hapa ndipo alipofunga bao kali, akavua jezi huku akituonyesha ujumbe wa fulana yake, why always me, kwa nini mimi kila siku? Huo ukawa msemo wa dunia, lakini kilio cha ndani kilianza kwa Manchester City. Mambo yalizidi kuchacha ndani ya kambi ya Manchester City, matukio baada ya matukio. Mario Balotelli hakusita kuruka ukuta kambini na kwenda kula pizza. Alivamiwa na mashabiki wake mwenyewe baada ya kukosa penati. Aligombana na kocha wake Roberto Mancini, kocha aliyemlea mbele ya kamera. Ilibidi washikwe mashati na watenganishwe. Huyu ndiyo Super Mario Balotelli. Maisha ya kifala yakaendelea nje ya uwanja. Mario alipenda wanawake wengi na akawa mtu wa burudani sana, lakini hakuweza kudumu na yeyote. Alimkana mtoto wake wa damu wa kwanza mpaka pale kipimo cha DNA kilipolazimisha akubali. Balotelli kwa kila goli alilofunga alikuwa akinywa champagne, lakini akiwa uwanjani akifunga goli huwa hashangilii. Na pale alipoulizwa kwa nini ukifunga goli Super Mario haushangilii, akasema, uliwahi kumuona mpeleka barua akishafikisha barua huwa anashangilia? Akajibiwa hapana. Akasema, yes, that is part of my job. Nikifunga sishangilii, nimetimiza wajibu langu. Kwa kila bao alilokosa alizima simu na kutoweka mazima kudadadeki. Liverpool walimpokea na aliambia vyombo vya habari, sasa nitabadilika, lakini hakucheza hata wiki 4 mfululizo. Mwanzo alisahau majukumu yake, alitukanana na mashabiki na akaondoka kimya kimya. Alijaribu kurudi AC Milan, wakamtimua tena, akaenda Nice Ufaransa, akafunga, akapendwa, akatoweka tena. Brescia, Monza hadi Adana Demirspor, timu ya kiwango cha kati, na bado umri wake ulikuwa mdogo mno. Kwa nini Balotelli anapotea wakati umri bado unaruhusu? Katika mahojiano mamoja alisema, Balotelli, kama ningecheza kwa nguvu zangu zote, kwa kipaji nilichopewa, mimi ningekuwa zaidi ya Ronaldo na Messi. Haya ni machache ya kumhusu Super Mario Balotelli.